Chooni ni sehemu ambapo unatakiwa kuwa napo makini sana, na hapa ninazungumzia wale wenye vyoo vya ndani, tunaita self-contained au master room. Naomba sana uzingatie maelekezo nitakayokupa ndani ya video hii, utakuja kunishukuru baadaye. Kamwe usipende kuwa na mazoea ya kuning'iniza nguo zako chooni. Hapa ninamaanisha nguo za namna yoyote ile. Kuna watu huwa wana mazoea ya kwenda kuvulia nguo chooni, alafu wanazitundika aidha kwenye msumari, wherever. Au wengine huwa wana mazoea ya kwenda kufulia nguo chooni na kuzianika huko huko chooni. Sasa leo naomba nikuambie, acha mara moja hiyo tabia. Chooni ni sehemu ambapo muda wote negative energy inakuwa ina flow, inakuwa inatangatanga, inatafuta mahali pa kwenda. Sasa kitu kama nguo ambayo wewe baadaye unakuja kuivaa ni hatari sana kukiweka chooni. Unajihakikishia kwamba zile negative energy ambazo zitakuwa zimefyonzwa na nguo yako unazirudisha ndani ya mwili wako. Na ndio maana hata ukifuatilia katika masomo yangu ya nyuma kuhusiana na mambo ya kusafisha nyota, huwa ninashauri sana usifanye zoezi la kusafisha nyota chooni, kwa sababu chooni muda wote negative energy inakuwa ina flow. Kwa hiyo unaweza ukawa umejisafisha mwili wako alafu at the same time ukatoka nazo.
Na ndio
Maana wenzetu wa dini ya Kiislamu huwa wanampaka dua, wana dua zao ukitaka kuingia chooni. Hiyo yote ni katika kujilinda na zile nguvu mbaya zinazopatikana chooni. Inaweza isikuingia akilini, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mambo mengi sana yanaendelea ambayo sisi hatuwezi kuyaona kwa macho yetu. Kwa hiyo basi, naomba nikushauri, uwe unaishi kwenye nyumba yako au uwe unaishi kwenye nyumba ya kupanga, acha mazoea ya kuacha nguo chooni. Unaweza kujikuta wewe mikosi kila siku inakuandama, unasafisha nyota yako lakini vitu haviendi. Kumbe ni nguo unazozitundika chooni, ukija kuzivaa unajirudishia ile mikosi inayotoka chooni. Kwa hiyo acha mara moja. Na kitu kingine, kama wewe unamiliki choo cha ndani, epuka kutumia rangi za dark. Naposema dark namaanisha zile rangi zilizokolea. Yaani kama purple, unakuta ni ile purple iliyokolea. Kama ni nyeusi, unakuta mtu amepaka rangi nyeusi chooni. Achana na hizo rangi. Paka rangi light. Kwa mfano rangi nyeupe, rangi ya cream au off white, light blue. Rangi kama hizo ndio zinazofaa kuwekwa chooni. Kwa sababu gani? Kwa sababu rangi za dark huwa zina tabia ya kuabsorb negative energy. Hili nilishawahi kulifundisha hata katika suala la mavazi. Unapovaa nguo yenye rangi nyeusi halafu ukaenda sehemu yenye takataka au yenye mavumbi mavumbi, utajisababishia kufyonza nguvu mbaya zote zinazopatikana eneo hilo. Hilo pia inatakiwa ulizingatie chooni. Chooni ni sehemu ambapo muda wote negative energy zina flow. Sasa negative energy zikiwa zina flow, zinatafuta mahali pa kwenda, zikikutana na kitu chenye dark, rangi nyeusi au rangi ya blue iliyokolea, zinakwenda kung'ang'ania. Kwa hiyo wewe hata uwe msafi vipi, hata usafishe nyota kiasi gani, nyumba yako inaendelea kutawaliwa na negative energy, na chooni itakuwa ni sehemu hatari zaidi kwako. Kwa hiyo jitahidi sana chooni kwako kupaka rangi zinazong'aa. Ndio maana unaona siku hizi vyoo vingi sana huwa wanaweka tiles nyeupe kuanzia chini mpaka juu. Unaweza ukasema hiyo ni kwa sababu ya suala la usafi, lakini kiroho zaidi pia ina apply kwamba rangi zenye mng'ao huwa hazishikilii negative energy hata siku moja. Kitu kingine cha kuzingatia, kama unamiliki choo cha ndani, hakikisha unakuwa msafi kiasi kwamba hakuna harufu yoyote inayotoka chooni na kuingia katika maeneo mengine. Yaani let's say kwa mfano, una choo cha ndani kimepakana na chumba chako cha kulala. Hakikisha unapofungua ule mlango wa chooni, hakuna harufu yoyote ile inayotoka chooni na kuzagaa chumbani kwako. Kama choo chako kitakuwa kinatoa harufu yoyote ile, basi chumba chako pia hakipo salama. Harufu yoyote ile mbaya inayotoka chooni huwa imebeba negative energy za kutosha. Kwa hiyo kama usipojitahidi kuwa msafi na kuhakikisha kwamba choo chako hakitoi harufu, basi nyumba yako kwa ujumla pia haipo salama. Hakikisha choo chako kina maji muda wote, miundombinu yake iko vizuri, na unaweza pia kutumia marashi kwa ajili ya kusupply harufu nzuri chooni kwako. Hii ni muhimu sana. Unaweza kuiona katika macho ya kawaida kwamba ni suala la unadhifu tu, lakini pia hata kiroho lina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Watu wengi wanajizibia baraka, wanajiletea nuksi na mikosi ndani ya nyumba zao kutokana na vyoo walivyovijenga ndani ya nyumba zao. Kama unajiona huwezi kumanage choo cha ndani, ndugu yangu nikushauri tu, achana na choo cha ndani, jenga choo nje. Choo cha ndani kinahitaji matunzo ya hali ya juu. Kama unahitaji energy nzuri iendelee kutawala ndani ya nyumba yako, basi hakikisha unakitunza choo chako. Jambo jingine la kuzingatia, hakikisha ndani ya choo chako kuna kioo. Hiki kioo cha kujitizamia hiki. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba kioo ni kwa ajili tu ya kujiangalizia ukiingia chooni, kujitengeneza tengeneza. Lakini naomba nikuambie, katika ulimwengu wa kiroho, kioo ni mlango wa kuondosha negative energy zilizopo ndani ya choo chako. Kwa hiyo chooni kwako kama hakuna kioo, maana yake ni kwamba zile negative energy zitakuwa zipo tu, yaani zimekaa tu zinasubiri kuondoka. Aidha ukifungua mlango ndio zipate pa kutokea, au zing'ang'anie tu ukutani, au kwenye nguo ulizotundika huko chooni. Kwa hiyo kama unataka kubalance energy ndani ya choo chako, yani zile energy ziwe zinaingia na kutoka kwa uhuru, hakikisha unaweka kioo. Na kioo hiki kina taratibu zake. Hakikisha ni kioo chenye umbo la mviringo kama unavyoweza kuona hapa kwenye video. Na pia hakikisha kioo hicho hakireflect choo. Ninaposema choo namaanisha lile sinki la chooni, either liwe sinki la kukalia au la kuchuchumaa. Hakikisha hakireflect hiyo image. Hakikisha kina reflect mahali popote pale, inaweza ikawa ni mlango au ukuta au taa, popote pale. Kwa hiyo zingatia sana mambo hayo. Na pia nisije nikasahau, hakikisha kioo chako hakina ufa wa aina yoyote ile. Kama umeweka kioo chooni kwako kikapata ufa, tafadhali sana kiondoe haraka iwezekanavyo. Kioo kikiwa na ufa kinabadili matumizi, kinakuwa na kazi ya kuhifadhi negative energy, au ikiwezekana hata na ghost, roho chafu zinaenda kujihifadhi ndani ya kioo hicho. Na pia make sure kioo chako kinakuwa ni kisafi muda wote. Jambo jingine la msingi ambalo watu wengi huwa wanalipuuza ni madirisha chooni. Jamani, hakikisha choo chako kinakuwa na madirisha, na madirisha hayo yanakuwa yanapitisha hewa muda wote. Unakuta mtu amejenga choo chake vizuri kabisa, ameweka madirisha ya vioo, lakini muda wote yamefungwa. Yaani hakuna hewa inayoingia na kutoka. That is a big no. Hakikisha choo chako kinakuwa na madirisha ambayo yanapitisha hewa muda wote. Hewa iwe ina flow, inaingia na kutoka. Hiyo itasaidia sana kubalance energy ndani ya choo chako. Kutakuwa na energy nzuri na flow ndani ya choo chako, na pia ile energy mbaya itakuwa ina flow kwenda nje. Na pia ili nyumba yako iwe salama, hakikisha choo chako hakionekani direct ukiwa chumbani kwako. Yaani ukiwa umekaa chumbani kwako usiwe na uwezo wa kupoint kwamba mlango wa choo ni huu hapa, unauona. Sasa hapo unafanya fanyaje? Unaweza ukatenganisha kwa kuweka pazia zito, au kama unao uwezo unaweza ukatengeneza kijikorido kidogo kidogo kwa ajili ya kutenganisha kati ya chumba chako na choo chako. Yaani isiwe ni direct, kipo visible, yaani ukikaa chumbani unaona kabisa huu ni mlango wa kuingilia chooni. Hicho kitu hakitakiwi. Inatakiwa unapofungua ule mlango wa chooni, ile hewa inayotoka chooni isiflow moja kwa moja kwenda chumbani kwako.
Inatakiwa ikutane na ukinzani fulani, aidha hilo pazia zito au ukuta ambao wewe unaweza ukautengeneza. Hii itakusaidia sana kuzuia negative energy zisiweze kusambaa kiurahisi kuingia chumbani kwako. Na pia vipo vitu vya kiasili ambavyo unaweza ukaweka chooni kwako vikawa vinafyonza negative energy iliyopo chooni kwako. Kitu cha kwanza ni mmea. Unaweza ukaweka ua au mti fulani kwenye kopo wa asili, lakini lisiwe ni ua la artificial. Mimea ikiwa popote pale huwa ina kawaida ya kufyonza negative energy na kusupply positive energy. Kwa hiyo ukiweka mmea ndani ya choo chako utasaidia kubalance energy. Utakuwa unafyonza zile negative energy na kusupply positive energy. Kwa hiyo kama unao uwezo, kanunue ua lako zuri kabisa, litasimama kama urembo ndani ya choo chako, na pia hapo hapo litakuwa na kazi ya kubalance energy ndani ya choo chako. Na pia unaweza ukachukua glasi yenye maji ukaweka kijiko kimoja cha chumvi ya mawe, na glasi hiyo ukaiweka aidha dirishani au kwenye kona yoyote ile ya chooni kwako. Hiyo itasaidia sana kufyonza negative energy zilizopo ndani ya choo chako. Ile somo nilishawahi kulifundisha kwa vitendo katika video zangu za nyuma. Kwa hiyo hapa ni kama narudia tu. Na pia naomba niwatahadharishe kitu kimoja. Epuka kuhifadhi maji yakiwa wazi, yaani kuacha maji yakiwa wazi chooni. Haijalishi hicho choo mnatumia watu wangapi, hata kama unatumia wewe peke yako. Usiache maji yakiwa wazi chooni kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Inawezekana una bomba ndani ya choo au hauna bomba, lakini kama unataka kuhifadhi maji kwenye ndoo, basi hakikisha unayafunika. Maji huwa yana kawaida ya kufyonza negative energy mahali popote pale. Sasa imagine zile negative energy za chooni zifyonzwe na maji, alafu wewe baadaye uje uyatumie yale maji. Nini kinatokea katika mwili wako? Watu wengi wamejikuta wanabeba nguvu mbaya ndani ya miili yao kwa staili hii hapa. Hata ukienda ugenini au kwenye choo cha public, ukikuta maji yaliwekwa kwenye ndoo kwa muda mrefu yakiwa wazi chooni, usiyatumie. Omba maji mengine fresh au yamwage, kisha kinga maji mengine kwa ajili ya usalama wako. Ni vizuri ukabeba maji kutoka sehemu nyingine kuliko kutumia maji yaliyokaa wazi ndani ya choo. Hiyo ni hatari sana kiroho. Na pia jambo jingine la msingi, hili ni kwa wale wanaomiliki nyumba zao au wanataka kujenga hivi karibuni. Epuka kuweka bafu na choo sehemu moja. Yaani chumba hicho choo kimoja ni kwa ajili ya choo na pia hapo hapo ni kwa ajili ya bafu. Hicho sio kitu salama kabisa kiroho. Hakikisha kunakuwa na ukuta, kioo au pazia zito linalotenganisha kati ya choo na bafu. Hii yote ni kwa ajili ya kuzuia mwingiliano wa energy kati ya chooni na bafuni. Hivyo unafahamu kwamba kuoga pia ni zoezi mojawapo la kusafisha nyota yako. Watu wengi huwa wanafikiri kuoga ni kujisafisha tu mwili, lakini kuoga ni zaidi ya kuoga. Unasafisha pia aura yako. Sasa unapofanya zoezi la kujisafisha mwili wako, halafu hapo hapo uko chooni, inakuwa ni sawa na kazi bure. Unaondosha uchafu, kisha unaondoka tena na uchafu. Lakini kama ukiogea bafuni, sehemu ambayo imejitenga kabisa na choo, ukiondoka hapo mwili wako unakuwa ni fresh kabisa. Yaani kila aina ya takataka unakuwa umeiacha hapo. Na pia jambo nyingine la msingi sana, hakikisha vifaa vya chooni vinakuwa ni vya chooni tu na vinakaa chooni tu na si sehemu nyingine. Unakuta mtu ndoo ya chooni ndio hiyo hiyo anadekia chumbani, anajazia maji kwenye vyombo vingine, anafulia, anaoshea vyombo. That is a big no. Kitu chochote kile kinapokaa chooni kwa muda mrefu huwa kina absorb negative energy kwa namna yoyote ile, yani lazima kiwe kimeshikilia negative energy. Kwa hiyo popote pale utakapokwenda kukiweka, zile negative energy zinasambaa na kutafuta mahali pa kwenda kukaa. Kwa hiyo ndoo ya chooni ukienda kudekia chumbani kwako au sebuleni kwako, tayari unakuwa unasambaza zile negative energy zilizotoka chooni kwako. Hili jambo watu wengi huwa wanalipuuzia na kuchukulia poa.
Yaani watu huwa tunachukulia vitu kirahisi rahisi, tunachukulia poa mambo, lakini hatujui kama hayo mambo tunayochukulia poa ndio yanayotumaliza katika maisha yetu. Jifunze kutengeneza utaratibu ndani ya nyumba yako. Ndoo ya kudekia iwe ni ya kudekia tu, isiwe inaingizwa chooni, na ndoo inayokaa chooni iwe inabaki chooni huko huko, isiwe inahangaishwa wala kufanyiwa matumizi mengine nje ya choo. Na pia hakikisha vifaa vyako vya chooni vinakuwa ni visafi muda wote. Kama ni hiyo ndoo, hakikisha muda wote inakuwa safi. Negative energy huwa zinapenda kung'ang'ania katika sehemu zenye uchafu, yaani sehemu ambazo haziko smart. Kwa hiyo kama ndoo yako ni chafu, basi itakuwa inashikilia negative energy nyingi zaidi. Kwa hiyo hakikisha vitu vyako vinakuwa ni visafi na vinavutia muda wote. Hivi ulishawahi kupatwa na hali ya ile umeingia tu chooni, yaani umeingia chooni ukiwa mzima kabisa, lakini ukitoka tu unaanza kujisikia kizunguzungu, mara kichwa kinauma, mwili unakuwa mchovu. Hiyo ni ishara mbaya sana. Kuna uwezekano umebeba negative energy ndani ya choo chako. Sasa ukiona unapatwa na hali hiyo mara kwa mara, hakikisha unazingatia haya niliyokuelekeza ndani ya video hii. Inawezekana kuna kitu ulikuwa unafanya kinyume au kuna mambo bado hayajakamilika ndani ya choo chako. So you better be very careful. Ili uendelee kujifunza mengi katika channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video nyingine zinazofuata. Asante sana.